Na kwa wakati huo ilikuwa ni timu ya namna gani?
Ilikuwa Yanga tayari imesha miaka 70. Yanga tayari ilikuwa iko juu sana. Iko juu, iko vizuri tu. Na wakati huo ina uhusiano mkubwa sana na Zanzibar, ina uhusiano mkubwa na African Sports ya Tanga, ina uhusiano mkubwa sana na Lindi African United ambayo wote walikuwa wafanyakazi wa bandari hao. Kwa hivyo Yanga ilikuwa imeshatandawaa, imeenea nje ya Dar es Salaam. Naam.
Mojawapo ya ajenda zako ni kuzungumzia nembo. Tunaishuhudia nembo ya Yanga Afrika.
Nembo ya Young Africans imepitia mabadiliko mara nne, lakini mwanzo wake hasa ilikuwa ni mwaka 1938, miaka mitatu baada ya Yanga kusajiliwa. Na ile nembo ya kwanza haikuwa na makorokoro mengi sana, lakini kulikuwa na rangi ya njano na kijani ambayo ilikuwa inaonyesha utambulisho wa wanayanga. Na hata walipokuwa wakienda mpirani, wanaume walikuwa wanajifunga uzi wa kijani kichwani kwamba sisi. Na ile ilikuja kama ngoa hivi, kwa sababu bendera ya mkoloni ya Union Jack ilikuwa na rangi nyekundu, nyeupe na blue. Kama unavyojua ile rangi nyekundu ilikuwa inawakilisha St. George's Cross, rangi ile white ilikuwa inawakilisha St. Andrew's Cross, na rangi ya blue St. Patrick's Cross. Sasa Yanga wakaona rangi zile nyekundu na nyeupe zote kwao ni ukandamizaji tu, ndio wakaja na rangi yao ya kijani na njano wakaikamatia hiyo. Sasa Queen's Park walipokwenda kule, kwa sababu mkoloni alikuwa ndo ameianzisha kwa nia kutaka kuiparaganya Yanga. Jambo hili mkoloni alifeli, kwa sababu wazee walivyokwenda kule Sunderland kuwaunga mkono, wakawa mchana wanashindana na Yanga, wanataniana, wanafanya nini. Ikifika usiku wazee wa Sunderland na wa Yanga lao moja kuikomboa nchi hii. Kwa hivyo si kweli kwamba Sunderland waliendelea kupambana na TANU, hapana. Sunderland waliungana na TANU, lakini kwa siri, nje ya uwanja.
Leo tunavyozungumza, Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa pili, Yanga inatimiza miaka 90. Bila shaka imepita katika vipindi tofauti tofauti na vipindi vigumu. Hebu tukumbushe au tueleze mapito ya Yanga kuanzia mwaka 1935 mpaka hii leo.
Mapito ya Yanga yamekuwa ya kupanda milima na kuteremka mabonde makali, kwa sababu Yanga walifikia mahali kuwa na migogoro ambapo wakati mwingine wamefikishana mahakamani mara kadhaa, lakini Yanga wamekuwa na migogoro ya kufikia mahali kutekwa timu. Nakumbuka kutegula mahali timu ilitekwa hapa ikapelekwa Morogoro, lakini ilifikia mahali Yanga ilifukuza wachezaji wote wakaenda kutengeneza Pan Africa kule. Lakini ilifikia mahali vile vile tulikuwa na matatizo ya kiutawala ndani ya klabu. Tulifikia mahali tunatembeza bakuli uwanjani kuwachangia wachezaji wakae kwenye kambi. Ilikuwa ni jambo la aibu, lakini tumie nafasi hii kwa kweli kumpongeza Dr. Msolo na wenzake. Katika wakati wao walianza kutengeneza, kuleta mabadiliko ndani ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, na matokeo yake ni uongozi uliowepo sasa wa Engineer Hersi na wenzake, kwamba sasa klabu imeachana na aibu ya kuombaomba. Klabu sasa hivi inakaa vizuri, klabu sasa hivi inaweza kusajili mchezaji popote pale, inasajili kochi muda wowote na popote pale. Lakini klabu kwa mara ya kwanza imekwenda kushiriki fainali ya kombe la shirikisho. Klabu baada ya miaka 25 imeweza kushiriki kwenye makundi ya Champions Cup, na sasa hivi kuna mipango mikubwa tu ya uwanja, hata jengo kiliangalia sio lile ambalo tulizoea. Kwa hivyo nataka niseme kwamba mapito ya klabu yamepita sehemu nyingi, lakini hivi sasa ni jukumu la wanachama sasa kuendeleza mafanikio yaliyopatikana ili tusije tukarudi kule tulikotoka.